Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii ni taarifa za yale yanayoendelea ni baina ya mashabiki wa Yanga na wadau wa soka kwa upande wa Yanga na rais wa soka la Tanzania WALLACE KARIA. Mashabiki na wanachama wa Yanga wanasema kwamba WALLACE KARIA anaionea sana Yanga, yaani kama angekuwa na uwezo wa kuifuta Yanga basi angeifuta timu hiyo. Ni maneno na makala mbalimbali ambayo wameandika wakiendeleza yale ambayo yanadaiwa kwamba rais huyu anaionea sana Yanga, yaani hatamani kuwepo Yanga katika ligi kuu ya NBC Tanzania au uwepo wa timu inayoitwa Da Young African. Basi moja kwa moja nitaomba nipitie kwa hawa mashabiki na wanachama wawili wa Yanga ambao kila mmoja amezungumzia swala la WALLACE KARIA na Yanga kwa namna moja au nyingine. Vita hii sio ya leo, vita hii hata misimu iliyopita tulishuhudia mambo kama hayo. Mimi nitapitia yale maelezo yake na kila alichopost katika video, alafu niambie, je, ni kweli kutakuwa kuna ukweli ndani yake? Nawe kama shabiki na mdau wa soka utaniambia ni kipi unafikiria juu ya haya yanayoendelea, ni upi mwisho wa WALLACE KARIA na Yanga? Usisahau hadi sasa Yanga msemaji wao amefungiwa, Haji Sunday Manara amefungiwa miaka miwili kutokujihusisha na shughuli zote za kisoka ndani na nje ya Tanzania, lakini sambamba na faini ya milioni 20, lakini pia na adhabu nyingine ambayo inatarajiwa kwa sababu alifungiwa na akafanya kitu ambacho alipaswa asifanye. Akili F5 amelielezea jambo hilo. Kwanza ameposti video ya matukio ambayo Yanga wamefanyiwa. Kwanza, tukio la kwanza ni tukio la Serge Pascoa misimu kama miwili iliyopita, alimchezea lafa hatarishi mchezaji wa Yanga kipindi hicho alikuwa ni Ditram Nchimbi, lakini kwa lafa aliyomchezea alistahili kupewa kadi nyekundu, lakini waamuzi walipeta na TFF na kamati ya masaa 72 hawajawahi kutoa adhabu kwa tukio la Serge Pascoa ambaye alikuwa ni beki wa zamani wa Simba kumkanyaga kwa makusudi kabisa, tena kwa kudhamiria mshambuliaji wa timu ya Yanga Ditram Nchimbi kwa kipindi hicho. Lakini pia akapost tena video ya mchezaji wa timu ya Coastal Union Mtenje akimchezea yani Kibangala Litombo lafu hatarishi tena kwa makusudi, lakini hakuna reaction yoyote ambayo imefanywa na TFF wala bodi ya ligi. Lakini pia akaposti video nyingine, ni tukio katika mchezo wa dabi katika mchezo wa ngao ya jamii ambapo Henock Inonga Baka alimchezea lafu hatarishi mchezaji wa Yanga Abubakar Salum Shwaboy, lakini hadi sasa hakuna reaction ya aina yoyote ambayo imefanyika. Lakini akaelezea katika maelezo yake kwamba tazama tukio la Bangala lafu ambayo alicheza, haikuchukua masaa kadhaa wala siku kadhaa, alikuwa ashafungiwa na ashapewa adhabu. Basi moja kwa moja baada ya video hiyo ambayo sijakuwekea, lakini nimekusomea kile au nimekuelezea kile ambacho kinaonekana katika video, chini ameweka maelezo, anasema hivi: nakumbuka kuna kosa moja alifanya Bangala, halikuchukua muda akaadhibiwa na akafungiwa kama sikosei. Haya ni matukio manne ambayo yalifumbiwa macho kwa kuwa Yanga ndio walifanyiwa. Mzee wa utawala kwamba mzee utawala wako, anamaanisha WALLACE KARIA, unajenga chuki sana na hauna fair play upande wa Yanga, unajenga taswira mbaya kwa watu wa Yanga, unaonyesha chuki hadharani, unaonyesha kukelwa na uwepo wa Yanga. Nadhani leo hii ungechaguliwa kuwa rais wa FIFA yelewi, nadhani utapambana mpaka Yanga ishuke daraja. Lakini ashukuriwe Mungu, hauna uwezo huo. Mwisho wa chuki yako ipo siku itafika ukingoni. Kwa sasa kuwakebei watu na dharau watu, kutukana watu unavyotaka kwa kuwa mamlaka ni yako. Nasikia leo umewaita watu ni wabwabwakaji, kwamba ni wabwabwajikaji. Mzee, cheo ni dhamana, kuna miamba ilikuwepo na leo hawapo hapa da. Hapa da penyewe tuliwahi kuwa na mtu anajiita Mungu wa Dar es Salaam, leo hii anaishi kama kifaranga. Huyo Mungu wa da sauti yake ilikuwa inatikisa jiji, leo hii yuko kimya. So na mimi naamini wewe utaondoka, watakuja wengine, ipo siku tu. Ndio ujumbe wa Akili F5. Lakini ukitazama kuna video moja imetrend mitandaoni, WALLACE KARIA akisema kuna watu wanabwabwaja, lakini kama kubwabwaja wahakikishe wasiwe sehemu ya familia yao.
Wakiwa nje ya hapo wabwabwaje wanavyobwabwaja, lakini kama wako chini ya familia yao wahakikishe wasibwabwaje. Yaani anamaanisha kama uko chini ya taasisi yote itakayosimamiwa na TFF hakikisha usiwe mbwabwajikaji, ila ukibwabwaja nje ya taasisi inayosimamiwa na TFF ni sawa. Hapa nadhani anamaanisha kama uko katika taasisi yoyote ambayo iko chini ya TFF hakikisha usibwabwaje. Ukibwabwaje ukiwa chini ya taasisi ambayo iko chini ya TFF, basi moja kwa moja kaa ukijua lazima upigwe lungu, lazima ufungiwe. Ndio ujumbe aliousema na hiki ndio alichokisema Akili F5. Lakini ni nanukuu yale maneno yaliyosemwa na WALLACE KARIA, rais wa shirikisho la soka Tanzania. Lakini mambo bado ni makubwa, hayaishi hapo. Anaitwa Daudi Yanga, shabiki na mwanachama wa Yanga. Yeye kaposti video akionyesha kile ambacho kimesemwa na WALLACE KARIA. WALLACE KARIA alikuwa anazungumza na mjumbe mmoja, naye ni wa kamati hizo hizo za CAF na TFF, ni masuala ya kisoka. Akawa anamwambia kwamba umeona juzi timu ya Zanzibar imeifunga Uganda, lakini kuna mchezaji mmoja wa Coastal Union anacheza vizuri lakini hajaitwa timu ya taifa ya Zanzibar, kwamba hajaitwa katika timu ya Zanzibar, ile wachezaji wa timu ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, lakini mchezaji huyo atakuja kusumbua katika ligi na anachezea Coastal, na wenda akifanya vizuri huko Zanzibar nako kuna siku nyingine watamuita. Sasa hayo ni maneno ambayo WALLACE KARIA anamwambia huyo aliye pembeni yake, kama picha nilivyokuwekea. Na jambo hilo limetafsiriwa kuwa ni ubaguzi, kwamba huyu rais ni mbaguzi, yani ni timu ya taifa au ni timu inayowakilisha group la watu fulani, alafu anazungumzia mambo ya ubaguzi, anadhihirisha kuwa yeye ni Coastal Union, anadhihirisha hivi na hivi. Sasa Daudi Yanga baada ya kuweka hiyo video inayoelezea jambo hilo, chini kaweka maelezo yake, anasema hivi: Tanzania tangu tupate uhuru mwaka 1961, japo amekosea, Tanzania hatujapata uhuru, iliyopata uhuru ni Tanganyika, kwamba Tanzania tangu tupate uhuru mwaka 1961 hatujawahi kupata rais wa shirikisho ambaye ni wahovyo mbaguzi kama huyu WALLACE KARIA. Amemtaga kabisa. Ebu ona tu hapo anachokiongea, yani muda wote anawaza kubagua bagua tu. Na msione timu yetu ya taifa inafanya vibaya na au inacheza hovyo, inapangwa hovyo na wachezaji wanaoitwa kwenye timu ya taifa kibaguzi. Ujue chanzo ni huyu hapa, kama mnavyoona na kusikia anachokiongea. Na hapa hakujua kama waandishi wanachukua video na sauti, yani huyu hafai hata kuongoza kamati ya mazishi au harusi. Ebu tujipange upya tupate rais wa TFF ambaye habagui timu. Ijapo juzi baada tu ya kuposti nyumba ya Haji Sunday Manara, naona baadhi yenu mlinipongeza na wengine mkanipigia simu kuomba nibadilishe caption kisa mnamuogopa huyo Karia wenu. Niseme tu kuwa Karia ndiye anayetuharibia mpira wa Tanzania, full stop. Huo ndo ujumbe wa huyo ambaye ni mwanachama wa Yanga kwamba huyu rais ni mbaguzi mno. Na ukitazama hiyo video kweli sauti ilikuwa ya chini na huenda lazima alisi kama mic zimezimwa sauti, lakini akawa anazungumzia swala hilo kwamba kuna mchezaji wa Coastal Zanzibar wakati anacheza na Uganda hajaitwa, lakini kwa jinsi anavyofanya vizuri huenda next time ataitwa, lakini atakuja kusumbua katika ligi maana ni mchezaji mzuri. Ndio ujumbe wakiwa wanaongea, lakini kwa sauti ya chini, lakini imepenyezwa na imesikika. Sijaweka video kwa sababu sina umiliki wa video hiyo, lakini ndio hicho ambacho amekisema WALLACE KARIA, lakini pia na mwanachama wa Yanga Daudi Yanga akielezea hiyo sauti ambayo imetolewa na WALLACE KARIA kwamba huyu ni mbaguzi, hafai kuwa rais wa shirikisho la soka la Tanzania. Unahisi mambo haya mwisho ni nini? Maana bado vita inaonekana kuwa mbichi, Yanga na TFF. Wewe katika vita hii utakuwa na maoni yapi na uko upande gani? Shaka kwenye upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.